Tuache hii shughuli turudi ile pale.
Turudi ile. Tutarudi, tutarudi, tutarudi.
Nikamuuliza sasa kwa nini? Kipindi kile akasema hesabia wenzako. Na nilipata 38, yani kaka na wadogozangu wa kike na wa kiume. 38. Kumbuka nilikuwa darasa la 5. Hapo akaniuliza swali, unaona nitaweza? Kwa sababu kama mama asingekuwa na juhudi ya kufanya hapa na pale ili sisi tuende kwenda shule, hata hapa ningekuwa siongei labda. Akina mama ndio wanaopata hii dhoruba. Akina mama waache kuwatesa watoto na kuwatengenezea watoto mazingira magumu wakiwa wakubwa kwa sababu tu ya kutokuwatajia wazazi wao hawa watoto baba zao. Haisaidii chochote, zaidi sana inawaharibu watoto. Wanakuwa hawana uhakika na ile identity, utambulisho. Mimi ukiniambia jina lako nani, nataja vizuri, naitwa Anold Fredrick Luhwago, nimetokea Viwengi, ni Muhafiwa. Yani kila mtoto anataka awe na hiyo. Unapokuwa unaanza kupwaya pwaya, baba yako kama haeleweki, mpaka mama afurahi, mara anasema yule baba huyu. Kwa kweli unapata tabu wewe kama mtoto. Ndio taifa litakuja kuwa bora sana baadaye, kwa sababu ndio udongo mzuri. Usiniulize kwa nini. Ndivyo Mungu alivyoumba. Alitaka hii miaka 12, 0 mpaka 5, kutoka pale mpaka 12 hapo ndio udongo mzuri wa baba na mama kushikamana kuhakikisha mtoto anapata joto vizuri. Na hii haielezei hela shilingi ngapi, inaelezea tu uwepo. Mtoto anataka tu uwepo. Kwa nini ukose? Inasemekana kwamba kiburi cha mzazi ni mtoto. Njoo usikie ili uweze kuwa na malezi mazuri, upate mtoto mzuri ambaye utajivunia baadaye. Asante sana. Simba wa Yuda, mfalme, hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Hatari.
Yo, yo, yo.
Hatari! Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Uko vizuri?
Asante sana. Niko vizuri.
Karibu sana. Hongera sana, hongera sana na karibu sana katika Iringa Talk Show.
Kwa kweli ninashukuru sana na furahi kuwepo hapa.
Nimefurahi pia na bila shaka kila mmoja hapa amefurahi. Hicho tumefurahi eh? Kama tumefurahi tusikie kelele kidogo.
Asanteni sana.
Sasa ile ulikuwa unapiga nilitamani uendelee kuipiga kwa sababu ilikuwa inainua vibe. Nusu nianze kupandisha mori pale.
So tuache hii shughuli turudi ile pale.
Turudi ile. Tutarudi, tutarudi, tutarudi. Tumefurahi sana kukuona Arnold.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri na najisikia comfortable kwa sababu ninavyofanya mambo kama haya nadhani ndio mapigo yangu ya moyo. Kwa hiyo nakushukuru sana kunitengenezeeni mazingira.
Asante sana. Asante sana. Anold Luhwago, kuna watu wanakuita wewe papaa.
Ndio.
Mimi tangu nimemfahamu Arnold nilikuwa nasikia watu papaa, papaa, papaa. Kwa nini watu wanakuita papaa?
Papaa ina historia yake ndefu. Watu wengi hawajawahi kuniuliza hivi. Wamejikuta tu wananiita papaa. Mimi nimekaa Gangilonga na bwana mmoja anaitwa Peter Msigwa kipindi fulani. Lakini alikuwa ametokea South Africa masomoni kwa miaka 7 kama sikosei. Na mimi nikiwa nimetokea Mikumi, alafu akaanzisha chuo fulani hapa cha Biblia, mimi nikapenda kukijoin kile chuo. Sasa katika kusoma alitokea tu kunipenda, akasema hado ninaomba tuwe jirani, ni kama alitaka kuwekeza kitu kwangu. Kwa hiyo baadaye tukaanza kukaa wote kule Gangilonga. Sasa niliadmire namna anavyokaa na watoto wake. So watoto wake walikuwa wanaita dad.
Wanakuita wewe dad.
Yeye daddy.
Yeye wanamuita dad.
Sasa mimi nikasema na mimi ningeitwa kitofauti kidogo jamani. Ila nikisema daddy nitakuwa nimeiga. Kwa ndio nikasema basi watoto wangu mwe mnaniita mimi nani? Papa. So watoto wangu wakaanza kuniita papa, papa, watoto wangu wa kuzaa.
Ah.
Sasa watoto wa Msigwa na wenyewe wakaanza papa. Tukaja kanisani papa. Baadaye kila mahali ikawa papa, lakini chanzo chake ni hicho tu, ni baba.
Baba, kwa papa ni baba, baba, baba.
Baba.
Sasa huku kwenye community ni baba ambayo inaleta freedom, uhuru wa mtu kucontact, yani haileti ile uzito wa kunijia tukaongea. Sasa nimeitumia hivyo kwenye community kama kufungua mlango kwamba mimi sio mtu mgumu sana kuja tukaongea papa hivyo.
Ulivyozungumza sio mtu mgumu wa kuongea, umenikumbusha kuna mtu mwingine alikuwa anatoa tafsiri utofauti kati ya father na daddy. Akasema father ni mgumu kidogo hata kumuingia. Kidogo lazima akitokea unaweza ukakimbia chini ya uvungu. Lakini akija daddy ambaye ni kama papa, unaweza ukaja ukakaa miguuni, ukacheza kidogo, ukaeleza shida zako.
Kwa kweli. Kwa kweli. Kwa kweli inapunguza makali. Tukitaja mababa zetu tunaowajua, ukisema baba ujue kuna kesi sasa hivi. Lakini ukifika mahali ukisema papa au dadi, mtaongea, yataongeleka.
Basi ni vizuri kwa sababu leo tuko katika show hii, tuko na papa. Kwa tunajua mambo yataongeleka.
Bila shaka. Kwa kweli yataongeleka bila shaka. Yeah.
Sasa Arnold, hebu tuambie, wewe ni mtoto kwa baba yako. Sasa inategemea yule ni papa au ni father. Utatuambia mwenyewe. Lakini unajisikia uhuru kiasi gani kwa baba yako? Au ulikuwa unajisikia uhuru kiasi gani?
Ya, babangu alishafariki ni miaka 2 au 3 iliyopita, lakini babangu ni kama hakufika level ya kuita dadi. Kwa sababu nadhani alifika pahala pa kutuzaa, lakini kutulea, kututunza, kutuhakikisha tunakuwa vizuri. Hiyo fursa ilimshinda. Nakumbuka kipindi fulani nilimfuata, nikamuuliza, baba, kwa nini unatufanyia hivi? Wakati huo nilikuwa nimekosa ada. Nilikuwa darasa la 5 nafikiri. Wenzangu wamevaa viatu, wana uniform vizuri. Nikasema leo nitathubutu kwenda kumwambia babangu na mimi aninunulie. Nilivyomsimulia baba akawa amebadilika usoni hivi kwamba ninachomueleza sitakiwi kumueleza. Nikamuuliza sasa kwa nini? Kipindi kile akasema hesabia wenzako. Na nilipata 38, yani kaka na wadogozangu wa kike na wa kiume. 38. Kumbuka nilikuwa darasa la 5. Sasa
Wakati uko darasa la 5 mlikuwa watoto 30.
ndio. Na hapa alikuwa anaongea kiee, sasa hapa hainogi sana. Kwa hiyo nikahesabia wenzangu nikapata 38, alafu akaniuliza swali, unaona nitaweza? Nikafikiri, nikasema nadhani uwezi, lakini mpaka hapo nilishakuwa nimenyong'onyea sana. Akamalizia na neno anasema nenda, Mungu atakukuta huko mbele kwa mbele. Kwa hiyo hakufika level ya kuitwa dadi kwangu, kwa sababu kuna vitu nahisi nilimiss. Ila bado aliendelea kuwa baba. Nitaka niwaambie baba bado ana nafasi yake hata kama awe chizi. Kuna wakati naoa mimi kule Mikumi, ndoa sherehe imekwama kwa sababu tu wazazi wanatakiwa waongee. Wameenda kina Mwanyika, shemeji yangu ni msomi, alishindwa kuongea na yule baba mkwe waelewane. Masaa 4 mzee amefika saa 6 pale, mpaka tumevua na suti sasa tunadhani hii sherehe iendelee. Unajua mzee alikuja amebeba mkungu wake wa ndizi, alafu amevaa viatu vya vimetengenezwa kutoka kwenye matairi ya gari. Alafu anapiga ule mkwezi wa, akasema nini hapa? Akasema bwana mzee kagoma hapa, amesema hii sherehe iendelee mpaka mseme mahali mnamalizia lini. Akasema ndogo. Na mzee kwa kweli akasema yuko wapi mwenzangu, mzazi mwenzangu? Akasema yule pale. Akasema mruhusu kabisa sherehe iendelee, maana hii inamaliza hapa sasa hivi. Huku step zikaanza, mzee akakaa na mzee mwenzake, akawa ametatua tatizo. Sasa nikafikiri asingekuja mzee tungeshinda sana pale, maana kuanzia saa 3 mpaka saa 6 mambo hayaeleweki. Ila mzee alikuja kutumia nadhani dakika 5.
Akamaliza issue.
Kwa kweli nikajua mzazi ni mzazi tu, yani baba ni baba na mama ni mama. Alimisi tu hiyo point ya kutuhudumia kama watoto kwa maana ya mahitaji. Lakini ulivyomtaka kwenye mambo mazito mazito alikuwa anakuja.
Sawa. Kuna jambo lolote ambalo unaweza ukawa ukulipenda kutokana na namna ambavyo baba alikuwa ameweza kuwalea, mfumo wake wa malezi kwa watoto ambao ni nyinyi 38 wakati ule ulisema?
Ndio. Baadaye tulifika 40.
Kuna jambo ambalo hukulipenda katika malezi yake?
Yako mengi tu.
Nitataja tu machache. Kwanza, sikupenda kwa yeye kutokuwa jirani na sisi kama watoto. Ilikuwa babu ukimpata wiki hii, unaweza kumpata tena mawiki mengine yajayo, kwa sababu sisi tumetoka kwenye mitala, kwa hiyo walikuwepo kina mama wengine. Kwa hiyo kuna wakati alikuja angetumia siku chache, na penyewe inategemea akapokelewaje na mama. Ikiwa mama fuse zimemkatika, anaondoka saa hiyo, anaenda kwenye nyumba ambayo ina kicheko kidogo. Kwa hiyo hilo nadhani halikunifurahisha, na huwa nasema sipendi kuwafanyia hivyo wanangu. Lakini cha pili ni ile kujali, kupiga mahesabu kwamba nataka niwe na watoto kadhaa ili niwahudumie. Hilo sikulipenda, kwa sababu kama mama asingekuwa na juhudi ya kufanya hapa na pale ili sisi tuende kwenda shule, hata hapa ningekuwa siongei labda. So nadhani baba alitakiwa awajibike, na sidhani kwamba ni jambo zuri kuwafanyia hivyo watoto wangu. Hicho cha pili sikukipenda. Lakini cha tatu ni namna alivyokuwa na watriti kina mama. Yeye alikuwa hafanyi kazi yoyote, ila atakukabidhi ardhi kwamba ardhi hii mtalima na watoto wako mtapata chakula. Yeye atabaki na maisha yake mengine ya jumla yale. Kwa hiyo kukiwa na uhitaji wa kifamili ya upande huu au upande ule, ataenda sehemu ambayo yeye ametafuta, ambayo ile mali haitoki kwenye shamba lolote ya wake wengine. So ile ilikuwa naona kina mama zetu hawapati fursa ya kuenjoy kama wanaume ambao wanawategemea. Kwa mama alitakiwa afikiri tunaendaje shule, tunaishije pale nyumbani. Na kwa hiyo mama alikuwa mkulima, mfugaji, angeuza maziwa, angeuza mazao. Hiyo niliona kama mama ana miss kitu fulani, na nisingependa msichana yoyote au mama yoyote a experience yale maisha. Na ndio maana kwenye matangazo nilirekodi video fulani nikasema na mke mmoja anaitwa Stella. Ile mmoja nilikuwa namaanisha nyuma yake ni kwamba ni hatari sana kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja. Kuna wanawake ambao walipata watoto katika umri ambao pengine hawakuwa tayari kuweza kuwahudumia wale watoto, na wenza wao ambao ni wanaume wakawa wamekimbia pia jukumu hilo la kulea pamoja. Kwa hiyo mabinti yao wakawa na watoto wakiwa katika umri ule ambao hawako tayari kimsingi kuweza kujitosheleza, kuweza kukidhi mahitaji ya mtoto, pengine angetamani support au kushirikiana na mwenzake. Na kutokana na hilo, wakati fulani wamekuwa wakiwaambia maneno watoto wao kwamba baba yako labda alishakufa. Kuna kesi ambazo zingine nimekutana nazo kama hizo. Ambia baba yako alishakufa, lakini kumbe yuko hai. Ila kutokana tu hajatoa support kwa mzazi mwenzie, ndo imekuwa sababu hiyo kwamba anasema bwana baba yako alishafariki, lakini yupo. Lakini ukifuatilia nyuma ni kwa sababu hajapata support. Kabla hatujaendelea kwenye maswali ambayo natamani nikuulize, natamani pia ningesikia unataka kusema nini kwenye issue kama hii.
Ile eneo lina shida sana, na nadhani ni uelewa. Mtu hawezi kujimiliki mwenyewe. Mtu ni mali ya, niseme mali ya Mungu. Mimi ni mchungaji jamani. Mtu si mali yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu akishaanza kujitengenezea utaratibu wake yeye mwenyewe tofauti na alivyotengenezwa kwamba alipaswa aishi kwa mtindo wa kushirikiana na watu wengine, kunakuwa na shida. Na jamii isipogundua hii inaumiza sana. Nina watu wengi ambao wamepitia hizo scenario. Lakini kinachotokea ni kwamba hakuna kitu cha muhimu kama identity, yani utambulisho. Yani unapocheza na wenzio, wanaposema baba yako nani, mama yako nani, kwenu wapi, haya maswali usipoyajibu vizuri kwa ujasiri, una hang mahali fulani, na hii inakuharibu maisha yako yote. Hata ukipewa cheo kesho huwezi kuperform vizuri. Sasa watu wangejua kwamba kuna damage, kuna uharibifu mkubwa unatokea, na hautokei kwa huyu anayemchukia, unatokea kwa mtoto, kwa sababu yule anakuwa amemisi baba yake na amemisi mama yake. Mtoto anataka baba awe hapa, mama awe hapa, au anasikia besi na unguruma hapa, anasikia sauti nyembamba hapa, anasikia huyu kakatiza huku. Hii ya kwamba baba yako haeleweki. Na research zinaonyesha, mimi ni mwana psychology pia, hao watoto wao wakifika wakubwa wao wakamata mama zao kutaka kuwapiga, anasema nataka nionyeshe Baba yangu. Hawezi kuishi bila kujua baba yake yuko wapi. Kuna mtu namjua mimi, tunasali naye, hakuwahi kujua baba yake alikuwa nani, na pia mama yake alifariki akiwa mdogo sana. Amesoma vizuri, lakini kila mnavyoongea naye unaona anapwaya pahali fulani. Ukimpa kazi haziendi. Baadaye akawa anahangaika tu, akaja kuniambia, mchungaji, kwa kweli mimi nina shida, nataka niende tu huko huko ninakoambiaga nilizaliwa, walao nikatembee, nikakanyage tu hata ardhi. Hakujua hata eneo alilozaliwa, kwa sababu mama mtu alimuintroduce tofauti, alimtambulisha vibaya kuhusu baba yake. Lakini akiwa mkubwa, baba yake hayupo, mama yake hayupo, unaona anatia jitihada za kulipa mpaka nauli kwenda walau aone ardhi ambako ni kwao. Sasa nasimuliwa tu, baba yako alikuwa anakaa hapa, shangazi alikuwa hapa. Huyu mtu hatukikaa naye unaona ana miss kitu fulani. Sasa neno naloweza kusema hapo, ninaweza kusema akina mama ndio wanaopata hii dhoruba. Akina mama waache kuwatesa watoto na kuwatengenezea watoto mazingira magumu wakiwa wakubwa, kwa sababu tu ya kutokuwatajia wazazi wao hawa watoto baba zao. Haisaidii chochote, zaidi sana inawaharibu watoto. Wanakuwa hawana uhakika na ile identity, utambulisho. Mimi kuniambia jina lako nani, nataja vizuri, naitwa Anold Frederick Luhwago, nimetokea Viwengi, ni Muhafiwa. Yani kila mtoto anataka awe na hiyo. Unapokuwa unaanza kupwaya pwaya, baba yako kama haeleweki, mpaka mama afurahi, mara anasema yule baba huyu. Kwa kweli unapata tabu wewe kama mtoto. Kwa hiyo hawa wanajamii wetu wafike mahali wajue tunao wanaoteseka ni watoto na sio wale watu. Lakini kisaikolojia wao wanadhani wanaumia wao wasichana au wanawake. Kisaikolojia tunasema yule mvulana naye anaumia sana, kwa sababu toka anapoambiwa kwamba umempa ujauzito binti fulani, toka wakati huo huwa hana raha. Ni kama kila mtu anahisi anamtafuta. Ni kama akitaka kutoka nje, wapo au hawapo, atataka kusafiri kwenda huku au huku, hana raha mpaka siku aje kusikia yule msichana amekaaje, kukoje, story imekaaje sasa kule nyumbani, ndio unaweza kumkuta anarudi. Na maana toka wakati huo sasa ndio anafanya nini? Anapumzika. Kwa hiyo wasijisikie vibaya kwamba wameharibu maisha wao, kwa hiyo wanataka wasiwataje baba za watoto. Hapana, that's life, ni maisha tu. Wanaweza kutafuta njia nyingine ya kupenda, yani ya kusamehe, ili mtoto awe na afya, lakini na yeye atakuwa na afya kwa sababu kinyongo kile kitakuwa kimetoka, sumu itakuwa imepungua. Naweza kuongea kirefu sana hapa. Jamii yetu ya watu wengi iko hivyo. Kuna watu wanaobambikizwa kina baba, yaani aenda apewe baba yako huyu, baba yako huyu, baba yako. Ikifika umri fulani, kuna watu wanaweza kusema alikudanganya tu, ila we baba yako alikuwa hivi hivi hivi. Sasa wanamuingizia umbu kwenye neti, anakuwa na tabu, anaanza kumcheki huyu baba yake saizi, au kweli sio mwenyewe, na panaingia hali ya hewa mbaya tu kwenye ile familia sasa. Kwa hiyo mimi nilitaka kusema niwapongeze kwanza kwa hizi mambo. Ni kama naona tukitaka tu rescue dunia, tu invest kwa watoto. Hii mijadala iwe kwa watoto. Serikali invest kwa watoto. Watoto wa miaka 0 mpaka 12 hapa ndio taifa litakuja kuwa bora sana baadaye, kwa sababu ndio udongo mzuri. Usiniulize kwa nini. Ndivyo Mungu alivyoumba. Alitaka hii miaka 12, 0 mpaka 5, kutoka pale mpaka 12 hapo ndio udongo mzuri wa baba na mama kushikamana kuhakikisha mtoto anapata joto vizuri. Na hii haielezei hela shilingi ngapi, inaelezea tu uwepo. Mtoto anataka tu uwepo, sio kwamba umemnunulia maandazi au chapati, ule uwepo tu. Naweza kuuliza swali tu hata wasikilizaji wenzangu hapa kwamba mtacheza, lakini ikifika giza limeingia, utasikia kila mtu aende nyumbani. Wewe uliwahi kuona unakosea kwenu? Utaenda nyumbani kwako hata chini ya jiwe. Ni nyumbani, ni nyumbani, unamaanisha kabisa hapa ndio nyumbani. Mimi na watoto wanne. Huyu mdogo Joseph alivyokuwa mdogo, hajutii kusema kwamba mimi nyumbani. Wakati fulani tulihamia nyumba hatujajenga, tulikaa kwenye mawe mawe fulani. Alikuwa anajisikia vizuri tu kwamba anaenda nyumbani kwake, hata kwamba ni kwenye nini? Kwenye mawe mawe.
Na anaweza kujivunia kwa wenzake kwamba pale nyumbani kwetu pale. Na mtoto hana nyumbani kwingine isipokuwa pale ambapo baba na mama wako introduced. Na majivuno ya mtoto yako kwa baba na mama. Takusemelea kwa baba, takusemelea kwa mama. Hao wengine wanafuata baadaye. So niseme tuwape fursa watoto wawajue baba zao na wajue mama zao. Hizi kesi zingine si tuzimalize kidogo kidogo. Zinawezekana.
Sawa sawa. Tusimalize pembeni pembeni.
Yeah.
Sawa sawa. Asante kwa jibu zuri Arnold, nafikiri limeweza kutusaidia sote hapa.
Asante.
Lakini nataka kujua Arnold alikuwa ni mtoto wa namna gani?
Hey, hapo umechokoza mambo mengine sasa. Mimi niko mchanganyiko sana.
Na nitakwambia kwa nini nauliza hili swali.
Sawa. Huko nyuma kabisa sikuwa najikubali. Kwa sababu kwa mama yetu tuko sita. Yuko dada yangu afu nafuata mimi afu yuko mdogo na wadogo zangu wengine. Sasa kilichotokea inaonekana alipozaliwa dada yangu nikazaliwa mimi, kulikuwa hamna shida. Alipokuja kuzaliwa mdogo wangu anayenifuata, tulifukuzana, yani tulikuwa jirani. Kwa hiyo busara ya wakati huo ilikuwa mkubwa anatolewa ili mdogo abaki anyonye. Kwa mimi nikanyang'anywa maziwa kabla ya umri ili mdogo wangu anyonywe, nikapelekwa kwa bibi.
Ili mdogo wako.
Ni mbali kidogo kutoka Viwengi kwenda Lusaula ndani huko. Kwa mimi nimekuwa nikijua bibi na babu ndio baba yangu na mama yangu. Kwa sababu nilipelekwa nikiwa sijielewi. Sijui nilikuwa na mwaka mmoja au miwili sijaelewa, lakini nilikuwa sifahamu kwamba kuna baba yangu na mama yangu mwingine nje ya babu na bibi. Nakumbuka babangu alikuja kipindi hicho nakaa kwa bibi. Bibi akaniambia babako yule anakuja. Nilihama pale nyumbani wiki zima. Nikajua sasa mama ameanza kutaka kuniuza kwa watu. Toka lini mimi na baba mwingine? Imagine baba alikuwa anakuja na Phoenix. Kipindi hicho Phoenix ni mtu mwenye uwezo. Yaani ukiendesha Phoenix wewe ni mtu wa maana sana. Na anakuja na baisikeli yake vizuri pale. Mimi nilikimbia nikajua nauzwa kwa wale machinja chinja. Nikarudi baada ya wiki. Bibi na babu walisikitika sana. Wakasema hatutarudia tena. Kwa hiyo kukatisha story, mimi niliishi na bibi mpaka naanza shule ya msingi, wakati babu ameshafariki na bibi amefariki, yamebaki maame, sina kwa kwenda. Nakumbuka mtu ambaye ningemwamini alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Amos Kabogo, ni baba yake wa Daima Kabogo kama umemsikia. Huyu tumekaa naye pale kwa bibi. Kwa hiyo ilikuwa hiyo ndio namwangalia, akisema hawa wako vizuri na hisi hawezi kunitendea vibaya. Nikawa namfuata, nikaenda kukaa naye kidogo, baadaye wakanilazimisha kunipeleka kwa baba na mama. Nakumbuka sikuwa napenda kula. Nilikuwa nahisi nikienda kulala humu ndani ndo ananichinja leo. Nikakaa pale kwa mashaka mashaka. Na sasa hiyo ilinipa shida. Ni kama baba yangu na mama yangu ameshafariki, natambulishwa baba na mama mwingine, alafu huku maisha ni tofauti kabisa. Ni Lusaula na Viwengi, lakini tayari maisha ni tofauti, namna ya kula, namna ya kuvaa, kila kitu kiko tofauti. Nakumbuka kipindi hiki nilikuwa nimeanza shule lakini sina viatu. Siku moja nikaenda nikaokota viatu kwenye shimo la takataka. Kumbuka kwenye shimo la takataka lakini vya kike. Kwa hiyo viko kwenye shimo la takataka vya kike, alafu hivyo kuja kuvivaa nikawa nimevigeuza, changanya vitu vyote hivyo vitatu. Yaani kimetoka kwenye jalala ni cha kike, alafu nimekuja kuvaa nimegeuza cha kulia kushoto, kushoto kulia, alafu nikaenda zangu shule. Zile lamba nazikumbuka zilikuwa zinaitwa loso kama sikosei. Yaani kamba zake zinatoka huku mpaka hapa. Usipofunga hapa mwanzoni hivyo viatu huvai, yani vinakuvuka. Nakumbuka nilivyovaa hivyo viatu sikio nilijisikia vizuri, pamoja na kwamba nilivigeuza. Sikujua kama nimegeuza. Nikawa nimebadilisha na mwendo. Nimevaa na socks ndefu. Yaani hali ya hewa ya shuleni hivi ni kama ili change. Nikaona hata masomo kama nimeanza kufanya vizuri, sio siku hiyo hiyo, yani ile trend sasa. Baadaye nikachaguliwa kuwa monta, baadaye nikaja kuchaguliwa kuwa kiranja wa usafi.
Ule ubinadamu wangu ulivyoanza kupanda, kwa sababu naanza kuishi kama watu wengine. Hiyo ni scenario ya kwanza. Kidogo hapo nikaanza kujikubali. Sasa babangu na mamangu walikuwa na imani tofauti. Mwanzoni walikuwa na imani inafanana. Wahehe tunategemea, mimi Mhehe. Wahehe tunategemea watu waliokufa kuishi. Yaani ikitokea mimi nina mizimu, Ikitokea mimi nina shida, kwa mfano mtoto wangu analia sana, walikuwa wanaamini mtoto anataka jina. Na jina unaenda kulipata wapi? Lazima uende kwa spokesman, mzungumzaji wa familia, anaenda makaburini kule ndo atakuja na jina. Akikupa ile jina ndio unanyamaza. Kwa hiyo ukifanya biashara, sio ukifanya nini, ulikuwa unaishi kwa hizo fikra. Hakuna biashara itakayoenda, hakuna chochote kitakachoenda isipokuwa kwa msukumo huo. Sasa mama yangu alikuwa muuza pombe mzuri, pombe yake ilikuwa ndio pombe bora kijijini. Kwa hiyo akalogwa, akatupiwa jini fulani, akawa na kibiongo hapa. Yaani si mtu mzee lakini anatembea kama mtu aliyezeeka. Akaenda kwa waganga mbalimbali, ikashindikana. Miaka fulani hivyo akaanza kuja wahubiri fulani kutoka Mbeya huko. Wanahubiri, wanaombea watu, vinyamkela vinapiga kelele vinatoka, alafu mtu mmoja ndo akaenda kwa mama yangu, ni Sekabogo mama yangu. Sekabogo kajaribishie wale, kuna wenzao wanapiga kelele huko wanapona. Na wewe kajaribishie. Mama alikuwa haamini, anajua waganga ndio mwisho, hamna atakayeweza. Baadaye akadhani ajaribu, akawaita wale watu. Walipomuombea akaanza kupiga makelele, alafu vile vinyamkela vikasema tunatoka, tunatoka. Ile tunatoka ya mwisho na kile kiuvimbe na chenyewe kikapotea hapo hapo. Kwa hiyo akawa flat na sasa na mapepo hana. Sasa mimi iliniduaza kwamba huyu Mungu wa Wahehe ameshindwaje kumshughulikia baba yangu miaka yote? Yaani kaingiza mashaka hapo tu. Sasa mama kutoka kipindi kile akaanza kusali kwa bidii, anaomba, anahubiri, anafanyaje? Nikawa nyuma yake namfuatilia, nataka kujifunza nini kinatokea kwa mama. Sasa hapo ndio maisha tena yalibadilika. Baba yangu akaanza kuniita mimi mwanamke kwa sababu namsikiliza mama. Hapo biashara tena iliharibika kabisa kabisa. Ni mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Kwa Mhehe kuambia mwanamke linauma. Wewe mama, yani kwa kioo ungesema hivi. Yani wewe ni mwanamke, unasikiliza wanawake, huyo mtoto wa mama yake. Sasa unavotembea ujisikii vizuri, unakuta wenzio wameitwa, wamepewa hiki na hiki, baadaye wewe umebaguliwa. Nikaanza kuwa na mahusiano ya mimi na baba ya mashaka. Nikaanza kuwa karibu zaidi na mama, wakati baba yuko hai tu. Lakini kingine akaja kusema sina akili. I say, usije kumwambia mtoto wako hana akili au umbwa au muone manywele yake. Mimi nilikuwa mdogo sana ninavyoambiwa hayo maneno, lakini alisimama mpaka nakuwa mkubwa. So nasimulia hiyo story, nimeshakuwa mchungaji na tunafanya kazi, nimepata mentor, mtu wa kunilea. Sasa kila tukijadili mambo ananiambia, Arnold, unaonekana una shida. Nikamwambia shida gani? Anasema mbona kila tunapo sukuma mambo fulani hayaendi, nisimulie ulivyokuwa. Akaja kunasua kwamba mimi sina terms nzuri na baba kwenye maeneo fulani katika kuongea. Akasema usipoenda kushughulikia huwezi kuwa mchungaji, huwezi kuongoza duka, huwezi kufanya chochote, kwa sababu hiyo ni sumu imeingia ndani yako. Lazima uende ukashughulikie hili. Na akaniambia msamaha wote lazima uwe na vitendo. Sasa tafuta utakachomfanyia babako, ila utakapoenda msimulie yote yaliyokufanya wewe uone sio baba anayefaa. Kwa hiyo nikanunua mkanda wa suruali, shati na suruali na viatu. Kwa mtu unayemchukia unaelewa, unamdai ada, unamdai vitu vingi. Palikuwa panauma tu. Nakumbuka siku ya kwanza nimeenda mpaka Ipogolo, babangu alikuwa anakaa Viwengi. Hasira zikapanda, nikarudi. Yaani nikarudi na vile vitu, nikarudi nyumbani. Nikaenda kuviweka ndani. Nikaona wakati mgumu zaidi. Kwa nini umerudi? Kwa nini umerudia njiani? Nikakaa kama wiki mbili. Nikaenda tena. Safari hii nikaenda kurudia, kama mnajua kuna shule ya msingi inaitwa Lundambatwe. Nikarudia kwenye ile shule. Hapo na hasira nasema siji kurudia tena.
Niliporudi nyumbani nikawa na hali mbaya zaidi. Ni kama kitu kinasema umeharibu sana kurudia njiani. Ukiziangalia zile nguo, sasa imekuwa kama sumu kwangu. Siku ya tatu nadhani nilikaa wiki mbili tena, nikaenda nikajikaza. Ilikuwa kwenye saa 10 10 hivi. Unajua unaiona nyumba afu natetemeka hivi kwamba huyo mzee nikimkuta hata kumsalimia nimsalimieje. Nikajikaza, nikawa nakumbuka maneno ya mentor wangu. Nikaenda nikamrukia, nikawa naongea huku nalia kwamba baba, naomba unisamehe. Kwa wakati wote nimekufikiri wewe sio baba mzuri, ni baba usiofaa. Nadhani sijakutendea haki kwa sababu wewe ni mali ya Mungu. Hukuninunulia uniform, hukunilipia ada, hukunitunza. Hivi vitu vilinifanya mimi nione wewe sio baba. Naomba unisamehe, sina cha kukupa. Nikampa vile vitu. Sasa mimi nikaanza mimi nalia na mzee naye akaanza wote tunalia. Baada ya hapo mzee alizungumza maneno mazito sana, akaniambia mwanangu nakupenda sana. Akaniambia taja jina lako, nikataja. Akasema taja majina matatu. Nikasema Arnold, akasema he. Singetaja mwingine, nikasema Frederick. Akasema he, Luhwago. Akasema kwa nini hujataja jina la katikati lingine? Nikasema halipo. Akasema baba yako nakupenda, ila mlikuwa wengi nisingeweza kuwatunza, nakupenda sana. So alivyosema vile ni kama mzigo mimi ulitua huku ndani. Yaani kama dunia ilinilalia hivi. Nikajisikia nimekuwa mwepesi, nikarudi nimechangamka. Yaani na burudani. Nikawasimulia nyumbani. Na haikupita muda mrefu babangu akaja kule kanisani nakoongoza. Ilikuwa ndo tunaanza anza tu. Akaja akasali. Akasema bariki kazi yako. Akasimama akawaambia waumini pale, kaina mwanangu vizuri. Kwa mimi yale yalikuwa maneno makubwa. Ni kama nakuwa released kwenye identity yangu sasa. Na kutoka wakati huo sasa maisha tena yakabadilika, nikawa sasa na confidence. Nikaanza kujitafuta, kujiendeleza. Sasa hapo story ni nyingine. Ulisema nikusimulie Arnold wa namna, ndio mimi niko mchanganyiko hivyo.
Ulikuwa mtoto wa namna gani?
Na tukiendelea kuongea hapa yanaweza kutokea jambo.
Asante sana Arnold, umejibu kwa kirefu na umejibu vizuri sana.
Asante.
Nimefurahia sana. Sasa Arnold, nilikuuliza swali lile kwa sababu mara nyingi nikikusikiliza unaonekana una mzigo sana na watoto au unazungumzia sana malezi.
Ndio.
Ndio maana nikatamani sana kujua nini kilikusibu hapo ulipokuwa, ulikuwa mtoto wa namna gani? Sasa nimeelewa kwa nini haya ambayo nayaona yapo hivyo.
Uko sahihi.
Sasa natamani kujua kuna siri gani katika kipindi cha mtoto kati ya mwaka 0 mpaka miaka 5. Kwa sababu tunapokusikiliza hapa kuna wengine ni wazazi na wengine ni wazazi watarajiwa na wengine watatusikiliza kupitia mitandao ya kijamii hii ambayo tumeisema hapa. Kuna siri gani ipo katika 0 mpaka miaka 5? Kwa nini msisitizo uko hapo?
Kuna siri kubwa sana, bahati mbaya wazazi wengi hawaelewi. Hasa bara nadhani la Afrika hatuko serious sana mtoto anapokuwa mwaka 0 kwenda 5. Tumefika mahali tumezaa ni mlezi pale ni mama. Na baba akiitwa ujue kuna adhabu imetokea sasa, naye anatakiwa aje aongezee kidogo. Lakini umri ambao Mungu fundi aliweka wa kuwekeza vitu vya msingi ambavyo mtoto vitamfanya awe baba mzuri baadaye, awe mama mzuri baadaye, awe rais mzuri baadaye, awe mbunge mzuri baadaye, awe mkuu wa mkoa mzuri baadaye, yamejificha kwenye umri wa mwaka 0 mpaka 5. Unaweza kuongeza mpaka 12, lakini hapo kwenye 5. Na mtoto ana namna mbili za kukua kwake. Kwa Kiingereza kuna neno hili tunaita nature, alafu kuna nurture.
Acha.
Sasa mtoto akiwa mdogo hivyo hivyo ana vitu hivyo vyote viwili. Ikiwa na maana mtoto ile nature ni kwamba ana hali ya kujiendeleza yeye mwenyewe kule ndani. Usipomcontrol anaweza kuwa chochote ambacho anaweza kuwa. Yaani usipofanya chochote yeye ana namna kiasili anakuwa anajitengeneza vitu fulani ambavyo sasa nature ndio inakuja pahala pake. Nature ni mazingira yanayomzunguka, wakati nature ni yeye vile alivyo kule ndani.
Sasa ile nature huwa inarekebishwa, inakuwa disciplines, inarekebishwa na nurture. Unapo nurture unamwelekeza mtoto kwamba ni vizuri akaenda kwa namna fulani, japo yeye kwa msukumo wake angependa kile kitu kiende upande mwingine. Sasa nitaka niseme umuhimu kwenye huu umri ni kwa sababu ndio umri ambao kama sponge ndio inafyonza maji. Siendi mbali na waliosema mkunje samaki.
Samaki mkunje angali mbichi.
Ehe. Ni kweli, mimi nadhani mtoto kumkunja walikuwa hawakuelewa tu, nadhani ni kwenye huu umri. Hapa ndipo panapotakiwa baba awe karibu, mama awe karibu. Lakini nitaje kuna vitu vinne ambavyo vinashabihiana kwenye huu umri. Kuna cha kwanza tunasema usifanye mambo ya kumdhalilisha mtoto kwa namna yoyote. Na mtoto anaanza kusense akiwa tumboni kwa mama yake, ndani mle mimba, kwa sababu anatumia system za mama. Kwa hiyo chochote anachokuwa anakipata mama, akiwa amesononeka mtoto anasononeka, akiwa ametukanwa mtoto anatukanwa, akiwa amefezeheshwa, ile hali inampata mtoto moja kwa moja. Sasa muda ni mfupi, hatuwezi kuongea mambo ya biolojia, lakini kifupi tu ni kwamba wakati huu anakuwa mtoto anajifunza kutoka kwa baba na mama. Sasa yale wanayoyaongea, yale wanayofanyiana, yakiwa ni ya kukera au ya kuudhi, yanampata mtoto moja kwa moja. Kumbuka nimesema cha kwanza, ogopa kumdhalilisha au kumwaibisha mtoto. Nina mentor wangu amesomea vizuri sana kuhusu watoto. Yeye alinishauri akasema, Arnold, tunawadiscipline watoto chumbani, tunawasifia hadharani. Ukitaka mtoto aje kuwa mahiri, usimpe adhabu kwenye hadhira, hadharani peupe, ila msifie peupe. Pale ndio unamjenga sasa. Na akasema kwenye kuchapa au kurekebisha lazima mwe mnajadiliana na mtoto, kwa sababu kwa nini wewe unasema kosa, yeye anaona sio kosa. Unamwambia mwanangu, nimekuona umefanya 1 2 3, hii sio vizuri. Sasa kwa sisi Wakristo watu tunasema kwa sababu hapa neno la Mungu linasema hivi, kwa hiyo Mungu anaagiza tusifanye hivi. Sasa sisemi na wewe ukafanye, unaweza ukatafuta namna unayojua wewe mwenyewe, kila mmoja kwa staili yake.
Kila mmoja kwa namna yake.
Ukifanya wakati mwingine utapata adhabu. Akirudia kosa lile lile mara ya pili, unamwambia unakumbuka tulijadili, tulikaa kwenye hiki kitanda hapa au wapi chumbani, tulijadili kuhusu hili jambo, leo umerudia. Mtoto anaomba msamaha. Mnaenda, anaenda kurudia mara ya tatu. Sasa ile mara ya tatu nabadili gia, kwamba kwa sababu nimeongea na wewe mara ya kwanza ulionekana umeelewa, lakini kivitendo unaonekana hujaelewa, na mara ya pili ukafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo utakapokosea tena kosa hili, mnajadili kabisa, utapigwa labda viboko. Natolea mfano kwa sababu wengi tunadhani adhabu ni viboko. Utapigwa viboko vitatu vya nguvu. Sawa sawa, dili done. Wanatoka mle chumbani wamekubaliana, anaenda kukosea tena. Sasa yeye ya nne sio ya tatu tena. Mwanangu, tulikubaliana kwamba ukikosea safarini viboko vingapi? Vitatu, usizidishe. Unapiga cha kama ulisema vya nguvu, vinakuwa vya nguvu sehemu ambazo ni salama. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Alafu anasema tunatakiwa tupatane humu ndani. Yaani msitoke mle ndani mmekwazana. Mwanangu, nimekuadhibu hivi kwa sababu maandiko yananiambia kama baba, kama mama, usipofanya hivi kiboko kitakusaidia. Kwa hiyo ukinisamehe mimi na Mungu anakusamehe. Tunasameheana au tusamehe. Sasa nakuwa yuko kwenye hasira, unajua umetoka kumpiga. Kwa hiyo unamsubiria, mnatoka mle ndani umefanya nini? Umepata. Kwa kawaida anasema mkienda kwa mtindo huu mtoto huyo atakuwa anabadilika. Kwa Kwa sababu tuna tabia tu ya unamwasha makofi matatu manne mtoto kabla hujamwambia hata alichokosea, alafu baadaye ndio unakuja kuelezea, saa nyingine hajahusika hata kuhusika. Sasa nazungumzia point ya kutokumdhalilisha nani? Mtoto. Utakumbuka kama uliwahi kupigwa mbele ya wenzako, ulijisikiaje? Hasa waliposema wazazi nao leo watakuja kuwachapa watoto zao shuleni. Kuna wakati tunachapiwa kule shuleni, walimu wamejipanga na mzazi naye anakuja. Kwa kweli hujisikii vizuri, huwezi ukajifanya umesahau ile siku. So tunaonywa katika umri huu mdogo tuhakikishe hatumdhalilishi mtoto kwa maana ya adhabu, matusi, violation yoyote, bali tumuonyeshe upendo. Kitu cha pili ni mazingira. Mazingira yakiwa mabaya, haya yanamwathiri mtoto moja kwa moja. Haya mazingira ni yale ya nyumbani, sehemu anazocheza kwa wenzake, kama kuna majirani. Kwa hiyo mazingira anayeshinda mtoto yanamtengeneza moja kwa moja, wewe unapenda au upendi. Kwa hiyo ningeshauri wazazi wajitahidi kutengeneza mazingira ya mtoto anayeshinda yawe yanamjenga. Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, kama uendi kuchukua udongo ufinyange gari au nini, huwezi kupata mdoli, huwezi kupata kitu kinachokufanya ufikiri vizuri sana. Sehemu unayoenda kulala, fikiri hata wewe ulipolala, sijui mwenzangu labda ulilala pazuri, lakini sehemu ya kulala, chakula unachokula, mavazi unayovaa, alafu namna wazazi wanavyokutreat na wao wenyewe pale ndani wanavyoishi. Kama ni ngumi mkononi, unaathirika moja kwa moja. Hicho ni kitu cha ngapi jamani? Cha pili. Nimesema kudhalilisha mazingira yanamuathiri mtoto moja kwa moja. Nakumbuka hii ni moja ya value ya Rlabs kwamba mazingira lazima awe colorful. Yaani mtu akija hata asipoongea chochote, akiingia na kutoka tu anakuwa ameshabadilika.
Rlabs
Ili Rlabs ni shirika la jamani.
ni shirika ulikuwa unafanyia kazi.
Okay. Do you want me to introduce? Ninaweza kuelezea. Rlabs ni shirika mojawapo tuliwahi kuanzisha na lipo linaendelea hapa. Nadhani ndio ukumbi wake hapa. Hiyo ni story nyingine tena. Lakini moja ya value yake ni kwamba Rlabs lazima pawe pahala ambapo ukienda mazingira mazuri. Yaani unaweza usiongeleshwe chochote ila ukaja ukakaa, ukitoka hauwi yule yule kwa sababu tu mazingira yalivyopangiliwa. Sasa hebu nenda kwenye shule zetu za kindergarten, nini hizi?
Shule za
Chekechea. Ziangalie. Mtoto katoka kule chekechea kaja nyumbani kwako na akakuta makopokopo sijui kakuta nini. Na ninachotaka nikwambie, sikudemand ukatafuta hela ambazo una, na kuchallenge kwamba mazingira yanamtengeneza mtoto moja kwa moja, kwa sababu mtoto anajifunza kwa kuona na kushikashika. Kwa maana yangu ni nini? Wazazi, walezi, tujitahidi kujiridhisha kwamba mazingira tunayo wa expose watoto wetu, tunayowapeleka watoto wetu yanawajenga na hayawaharibu. Vipi mtoto ukimwachia house girl, siku hizi wana jina lao nzuri, au mvulana wa kazi nyumbani, wewe unajua anachomwambia ukiwa huko? Kwanza anaelewa. Kwanza yeye mwenyewe hajawahi kuwa na mtoto. Pale ndio anajifunzia. Kwa kawaida ndo wanapandikiziwa vitu vibaya ambavyo hata wewe mwenyewe hujui. Mimi si wazi uchawi, yaani maneno anayoongea, vitu anavyovifanya wakati wewe haupo, umemwacha yule mtoto huyu wa umri huu mpaka urudi kazini baadaye. Yule msichana aliyowekeza huko ndani kwa yule mtoto lazima yamkute akiwa mkubwa,
kama huyo msichana
hajaandaliwa.
sawa sawa.
Imagine mzazi mwenyewe hajaandaliwa. Ni kama na challenge kwamba kuwe na mfumo, hawa watu wanaotafuta wafanyakazi wa nyumbani kwa watoto wa professional waelekezwe, wasomeshwe. Mtu asichukue tu mtu yoyote, kwa sababu utakuja kushangaa dude lililotengenezwa hapo. Na nakumbuka mwalimu wangu mmoja alisema, unapopewa zawadi ya mtoto ni kama udongo ambao haujashepiwa kitu chochote. Unaamua wewe utengeneze gari au pikipiki. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza bomu au kitu kizuri, lakini mtoto anapokuja anakuja yuko vizuri. Ni wewe na mazingira ndio yanayomtengeneza yule mtoto. Nimekaa sana hapo kwenye mazingira. Cha tatu Kula au lishe. Kuna wakati tunawapa tu watoto ili mradi muda uende, lakini umri huu una vyakula fulani maalum kabisa vinavyosupport ukuaji wa akili ya mtoto vizuri, mwili wake vizuri, akicheza hapo, kala vizuri, kanywa maji, kala maziwa. Uzingatie lishe bora kwa maana nyingine. Bila kumbuka tulikuwa tunapewa ugali uliolala jana, sijui naitwaje kwa Kiswahili. Kipolo, unaelewa? Ndio unaamka nacho hicho. Sasa wewe unafikiri ni mbabe mbabe, lakini huku kunakuwa fuse haziko sawa. Ukipambanishwa na mtu aliyekula lishe vizuri na wewe uliamkia kipolo, usifikiri mtaenda sawa, utakakarika sana ili uende unakotaka kwenda, kwa sababu kuna mahali umepaluka, hujapatendea haki. Wataalamu watatuambia kwamba mtoto wa umri huu ale vyakula vya namna gani. Kuna kitu cha tatu bwana, I should not forget. Mawasiliano ni cha nne kwa sasa. Mawasiliano. Kuna wakati tunawatriti watoto kama sio binadamu, eh? Atavaa nguo uliyopenda wewe, atakula chakula ulichoamua wewe, na ataenda kwa rafiki ulioamua wewe. Lazima kuwe na mawasiliano. Leo tunakula chakula fulani, wewe unge, yani awe sehemu ile inamjenga kufikiri na kuhoji kuliko kusema ugali ugali, wali wali. Yani kama mtu yuko gereza fulani hivi. Na if you give them chance, ukiwapa nafasi wanaongea. Kwa mfano mimi mwanangu Jose anapenda sana wali. Kama mngempa fursa ile ratiba yake kila jioni tungekula nini? Wali. Sasa unatakiwa umpe sababu kwa nini siku hiyo hakutakuwa na nini? Dawali. Useme tu bwana, wewe utafuti hela, wewe utakula kilichopo. Huwezi ukasema hivyo. Kwa sababu
Huyo Jose tutaendana sana na mimi.
hebu fikiri ulivyokuwa treated. Kuna wakati ulilishwa vitu ambavyo kwa kweli nitafanyaje sasa? Ungepewa fursa ya kutoa mawazo, ungetoa. Na sasa watoto wapewi fursa kwa sababu wameambiwa, wanaonekana hawatanunua. Kwa hiyo mwenye kununua ndio anaamua. Wewe mpe fursa atoe mchango, kwa sababu ndio huyu atakuwa baba kesho, ndio huyu atakuwa mama kesho, na atakuwa mume au mke wa mtu. Unachomfanyia hapa ndio anavyoenda kuwa huko ukubwani. Nadhani vitu vinne nimevizungumza vya msingi vya kuzingatia kwenye umri huu wa mwaka 0 mpaka miaka 5. Mimi nasema mpaka 12. Na kikubwa kabisa, mtoto anataka love, anataka upendo. Sio upendo wa I love you. Upendo wa vitendo. Mimi kuna wakati huwa natoka, saa nyingine natoka na watoto wote, mama yao namwacha. Saa nyingine natoka na mtoto mmoja. Saa nyingine natoka na mtoto wa kiume, mimi ni mmoja, Jose. Natoka naye yeye tu. Hizo experience ziko tofauti kabisa. Na sasa unaona kuna namna fulani wanavyokuwa, wanakuwa jasiri, wanaweza kujielewa. Mariamu hayupo hapa, angekuwepo ningesema aongee nini amejifunza kwangu,
Ambaye ni binti yako wa kwanza.
ambaye ni binti yangu wa kwanza, amemaliza chuo kikuu, anadhani anyway, amekuwa Rlabs wakati fulani. Rlabs nahitaji sana, nafikiri watu wote hao ni Rlabs. Mnisamee bure.
Sio mbaya.
Lakini kuna hatihati inasemekana wazazi wao wanamjali sana mtoto wa kwanza kwa sababu ni mpya. Na wana psychology wanasema mtoto wa baba na mama ni wa kwanza mpaka watatu. Usiogope kama ni wanne hapa.
Mimi ni wa saba.
Wewe wa saba. Point inayozungumziwa hapa ni kwamba mtoto wa kwanza akifanya umeamka, yani kapya. Ukienda huku umenunua hujawahi kufanya chochote. So huyo ndo Mariam. Mtoto wa pili anaitwa Kisa. Akilia unafananishia na ya Mariam, ni kama unaenda lakini spidi inapungua kidogo. Unapoenda watatu ndio kabisa kabisa. Kwa hiyo ukienda wanne, ukienda watano huko mpaka nasikia wengine wao wanatafuta tu wazazi sehemu nyingine ambapo watapendwa. Ninachozungumzia hapa ni kwamba mtoto kama hujamjali anaelewa. Sasa kumjali maana yake mpe muda wako. Muongee. Umeshindaje? Kitu gani kimekufurahisha? Kitu gani hakijakufurahisha? Hata kama anababia babia maneno, Aseme hivyo hivyo. Na wanazungumza. Nimejifunza kwa mfano wanapotoka shuleni darasa la kwanza nadhani, unauliza kitu gani kilikufurahisha, ataeleza. Afu baadaye unauliza kitu gani kikufurahisha, akikutajia unasema hivi, ningenyamaza haya mambo yote nisingeyajua. Inachukua dakika 10 tu hivi. Kwa hiyo kumpa muda, lakini mpe fursa ya kusema kama unanunua nguo ungependa nguo gani? Na watoto wanajua unaweza tu nguo yoyote. Anaweza kuonyesha hata ya 200,000 wakati wewe una 500. Unamwambia ukweli kwamba mwanangu, hiyo nguo ni nzuri sana, lakini safari hatujapata hiyo budget. Tuna budget hiyo, unaweza ukachagua kinachofiti hapo. Mtoto atakuwa mwaminifu, atafanya hivyo. Na why love? Hii dunia imeharibika kwa sababu watu wana kitu kinaitwa self rejection. Self rejection ni kujikataa wewe mwenyewe kwamba wewe ni mtu namba 2, wapo watu ambao ni bora zaidi. Ili ukiambiwa taje majina hawapo. Lakini namna ulivyojitafsiri umejiona wapo watu sana kuliko wewe. Kwa hiyo sitasema sana, sitashughulika sana. Yaani umekuwa mtu wa namna hiyo kwa sababu ulikosa love, ulikosa upendo wa baba na mama. Na kwa sababu ulikosa upendo wa baba na mama, umejikinai. Sasa hatari ya mtu aliyejikinai, mtu aliyejichukia, normally huwa anajitengeneza kuwa mtu mbaya, yani analipa kisasi. Anaweza kaamua kuja kujiunga na magrupu mabaya. Hiyo unaiona form 1, form 2, nadhani form 2 na form 3 huku ndio machipukizi yanakuja, kwa sababu zile homoni zinakuwa ndio zimechachamaa sasa. Utasikia mwanangu ameharibika, mwanangu anavuta bangi, mwanangu anafanya, ujue unalipia muda ambao kuutumia huku. Nakumbuka Mariamu anapoingia form 2 nilijifunza kwamba ninachoweza, kwa sababu hisia zitapanda, ni kuwa naye tu karibu. Yaani kama baba ni kuwa karibu. Na namwambia mwanangu, umri unaoenda wa changamoto utachemka, tusaidiane bwana. Unaweza ukawa unisikilize. Namwambia ukiona unisikilize kumbuka hii siku ya leo. Wakati fulani nampa kitabu, nakumbuka nilimpa kitabu kinasema, kina point inasema, if you don't know where you are going, any road can take you there. Kama hujui unakokwenda, njia yoyote inaweza kukuchukua. Sasa kipindi hiki ilikuwa kila nikimuuliza maswali mapigo ya moyo yanapanda. Siku moja nikamuuliza, hey, za shule? Akasema sio nzuri sana baba. Nikasema kwa nini? Akili mimi ikapeleka tu kwamba kuna mvulana. Kabla hata hajasema. Akasema bwana, kuna mvulana alikuwa anasema tuanze mahusiano. Yaani mimi nikawa nawaza huyo mvulana angekuwa hapa. Nahangaika na mtoto afa ananiharibia saa hizi jamani. Baadaye akasema amenifuatilia. Nikasema ikaishiaje? Akasema nakumbuka ulinipa kitabu, kuna sehemu kinasema kama hujui unakokwenda njia yoyote unaweza kukuchukua. Nikasema ndio. Akasema nikamuuliza nikimkazia macho kama ninavyosemaga hilo swali yule mvulana. Akaondoka hakunirudia tena. Nikasema safi kabisa mwanangu. Maana yake usifikiri wavulana ni majasiri tu kuongea na wasichana. It takes energy. Ukipata msichana anayeweza kusema no, anajielewa, anasema mimi najua kwa nini niko hapa. Wewe kwa nini unafanya? Umekuja kusoma au kucheza? Waga mvulana hawezi kurudia mara ya pili. So hiki kipindi nilikuwa na muda naye sana, na ndio wakati alinipa challenge, yani ananiletea changamoto zinazomkuta ambazo kama nisingekuwa jirani angeharibika tu. Kilelu hapo nani asiyeharibika? Na mimi nilimwambia mwanangu, wamesema Kilelu pana wavuta bangi sana, alafu wanatoa mimba sana. Nataka uende hapo hapo mwanangu. Hapo ni mahali pazuri pa kuonyesha kwamba huwezi kutoa mimba. Tupatane hapa. Anyway, mchango wangu ni nini? Love. Love, una take care, mpe muda mtoto, msikilize na hakikisha unafanya mambo kabla hajafikia kwenye hiyo age. Sina muda, tungezungumzia kitu kinaitwa age transition. Kila umri una mambo yanayotokea. Huu umri wa miaka 0 mpaka 5 mpaka 12 huwa tunasema ni storage, ni foundational age. Ni umri ambao Mwenyezi Mungu aliumba Ubongo ulivyo una grasp mambo yote yatakayomsimamia huyu mtu huku mbele. Asipofanya hivi mtasumbuka sana. Anaweza akawa hata rais, lakini anafanya vituko vya mwaka ambavyo wewe mwenyewe unashangaa, huyu si rais huyu, huyu si mbunge huyu, kwa sababu hakufanyiwa vizuri kwenye umri huu wa foundation, wa msingi, wa kuweka mambo ya msingi. Lakini kuna umri wa miaka tunasema hiyo 12 mpaka nadhani mpaka 18 au 15. Ni umri wa tunasema wa kuchizika. Mungu alivyotuumba hapo kuna vitu huwa vinafanyika tena. Kwa foolish age. Kwa wale watu wa kanisani huwa nawaambia wasikemee, sio mapepo. Ni Mungu alituumba. Unatakiwa useme asante Mungu kwa kuniumba niko hivi. Ila usitende nini? Umenielewa?
Bila shaka unamaanisha dhambi.
Usitende dhambi. Kwa sababu mtu anaweza akachangamka alafu akaenda kutafuta msichana au mvulana. Hapo kosa, umeitumia zawadi vibaya. Hiyo zawadi itatumika kwa wakati wake. Mungu alikupa hiki ni kitu kizuri. Ukiona umesisimuka usitafute msichana. Ukiona umesisimuka usitafute mvulana. Sema asante Mungu, naona nimesisimuka hapa. Kazi yako nzuri.
Hatari.
Hiki kipindi ndio wengi huwa wanazaa bila kutarajia, ndio tunazozungumzia.
Asante sana.
Utakuta mtu ameenda kupanga chumba, kumbe umri bado. Utasikia baba mimi naenda kupanga. Hawaelewani nyumbani. Yaani baba anaitwa dingi, mama anaitwa mother, yaani panakuaga vuruvuru. Hicho kipindi kama alivyosema ndugu yetu ni cha wenda wazimu. Ni hali fulani ya mwili imefika level fulani, akili inakuwa haiko sawa. Sasa ni kazi ya mlezi kuwa karibu na mtoto kabla ya hapo na hapo, kwa ujirani sana. Ni wakati mgumu sana. Lakini 17, 18 mpaka 25 huwa tunasema ni storage age, ni umri ambao kijana wa miaka 25 mpaka 30 anaona kila kitu kinawezekana. Wasio na nyumba wanafanya makusudi, wasiokuwa na magari, yeye anaona atakuwa navyo tu, yani anawashangaa ambao hawana. Kwa hiyo tunasema hiki ni kipindi kizuri, andika yote haya unayozana unataka kuwa nayo. Alafu anapokuja kufikisha miaka ya 30, 35 mpaka 40, hapo tunasema umri wa realization. Anagundua kwamba inawezekana nyumba nisijenge haraka, kwa sababu anakuwa na kakazi na sasa anapata mshahara, na akipanga bajeti haipangiki. Kwa hiyo inampa uhalisia kwamba inawezekana hawa hawajafanya makusudi ambao hawana nyumba. Ni akili inakaa ina seto. Na kama ulisikia wenzetu wamesema life starts at 40, kwamba maisha yanaanza kwenye miaka 40 ndio unamkuta mtu yuko serious. Lakini miaka 45, 50, 60 hapo ni miaka ya ubaili, ni miaka ya ukali, kama ukupanga maisha vizuri. Yaani huwa mtu anaona anateremka na hawezi kurudi nyuma. Anaweza kavaa mguu mwingine, kiatu rangi nyingine, huku rangi, hana time. Yaani ukisema akae kwenye kioo amuelewane, yeye anachowaza ni kifa watoto mtawaachaje? Alafu wewe unawaza suti. Yaani hamwezi kuelewana. Ni kipindi ambacho mzazi anawaza kuondoka na anahisi watoto wake atawaachaje. Vipi tungejua kuna kipindi tungecheza na watoto? Kama kweli ninajua hakuna miaka 5 mingine nikichezea hii basi kwa mwanangu. Hakuna miaka 5 miaka 7, 6 mpaka 12 mingine. Let me play my role. Nifanye kazi yangu vizuri. Na umri zingine tungekuwa tunapata viongozi wazuri. Sasa hivi hata wachungaji tumeharibika, yani hatuko sawa. Kwa sababu namna jamii inavyolelewa huku chini ni tofauti. Na ni ase kitu kimoja. Kuna mama mmoja analea watoto yuko South Africa. Alisema Arnold, inapofika saa amezaliwa mtoto, wakati mtoto amezaliwa mpya, huwa mimi na mume wangu tunakaa. Mmoja anatakiwa akaombe ruhusa kabisa kazini, kwa sababu inatakiwa mtoto awe na mzazi. Hamna kumwachia msichana au mvulana, kwa sababu kinachotakiwa hapa ni baba na mama. Kwa hiyo mawili, yule baba atapumzika ili akae na mtoto, au mama atapumzika ili akae na mtoto, na wakija wazazi wote wanahakikisha wana muda na mtoto, kwa sababu umri wa mwaka 0 mpaka 5 ndio umri ambao unatengeneza za msingi.
Kama ni mahindi yaje yazae vipi huko mbele, kama ni vyovyote, tukitaka matokeo mazuri, foundation hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliumba hapo, na inaaminika ubongo ni kama udongo au ugali, sijui kama tutaelewana. Yaani ulivyotengenezwa ubongo ni umegandamana. Kwa kazi ya mzazi na mtoto ni kufanya ule ubongo kuwa waya au uzi,
Kunyosha.
kuunyosha, kuvilingua. Sasa unauvilingua kuwa ule ugali kuwa waya au kuwa kamba kivipi? Ni vile unavyojifunza mambo mapya. Leo ukijifunza kitu kipya, ugali umetoka. Kipya, ugali umetoka. Sasa kama wao hujifunzi kipya, ile ugali vile vile unaweza ukafa nalo toka Mungu alivyokupaga ile ugali liko vile vile. Hiyo ni hatari sana. Ni vizuri udongo au ubongo wa miaka 5 ule ukunjuliwe vizuri. Ukija kwenye 12 hapa ukunjuliwe vizuri. Ukija hapa ukunjuliwe vizuri. Huyu mtu akiwa huko mbele, kwa kweli tutakuwa na jamii bora kabisa. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana Arnold.
Wow.
Nitatoa nafasi kwa swali, nafikiri kutokana na muda, maswali labda mawili kutoka kwa wasikilizaji ambao wapo kwenye show yetu ya leo. Lakini mimi na swali moja la mwisho kutokana na muda nikuulize hili. Kimsingi na maswali matatu, lakini nitakuuliza moja tu.
Sawa.
Umezungumzia kuhusu upendo kama ni kitu cha msingi katika kuhakikisha malezi ya mtoto yanakuwa kama inavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Na kutokana na kizazi chetu cha sasa hivi, wazazi wengi au walezi wengi wamekuwa wanawalea watoto wao kwa kigezo cha kufikiri ni upendo. Wengine wanatumia neno kina junior, wanakuwa kina junior. Mtoto anakuwa labda mgeni amefika, anampanda miguuni, amempandia, amechukua remote, amebonyeza, msoda ya mgeni iko pale, anakuja anachukua na mimina, anafanya fujo fujo. Na mtoto, wewe junior. Poleni kina wazazi wenye wa junior. Nimetoa junior kama mfano. Nitakuchapa. Na anaona kama ile nitakuchapa, yani kama anamkea, kama ndo upendo, kama ndo tafsiri ya upendo, kutompiga na vitu kama hivyo. Lakini siku moja niliwahi kupata mahojiano moja, watu wakasema malezi ya zamani yalikuwa mazuri sana. Watoto wetu, mtoto alikuwa akileta fujo, anamtandika, na ndio maana tukawa tuna watu wazima ambao wana nidhamu, wana discipline. Mtoto amekosea kidogo, amechalazwa. Amevunja kikombe, katandikwa. Amefanya nini? Hivyo. Lakini sasa hivi kuna ile inaitwa kama upendo. Sasa sijui utaisema vipi, lakini yenyewe inatafsirika kama hivyo. Baba mama ana muda, na akiwa na muda na mtoto ndo hataki kumgusa mtoto wa operation, malezi ya operation. Huu ndo upendo unaozungumzia Arnold, au nini kinashindikana? Kwa sababu hii imeleta matokeo, unashangaa hata mtu anamaliza chuo hawezi hata kutengeneza chapati. Siku moja mtoto wa kike kwa mfano, siku moja nikawa natoa mafundisho sehemu fulani, shangaa mtoto anatengeneza chapati inakuwa kama bara la Afrika. Ameshindwa kuitengeneza ya duara kwa sababu alikuwa na ile anakumbatiwa kumbatiwa. Lakini wazazi wa zamani walikuwa kidogo kofi, fimbo, ikatengeneza watu kidogo wakawa na nidhamu. Hata walimu sasa hivi unashangaa mtoto mwanafunzi anakuwa na ukaribu na mwalimu, na inapelekea wakati fulani ndio huyo anakuja anamtia mimba huyo mtoto. Lakini zamani mwalimu akiwa pale, mwanafunzi yuko hapa. Yaani ni mwalimu na mwanafunzi. Sasa huu unaitwa upendo, ndio huu upendo unaozungumzia Arnold, au nini kinashindikana? Kwa ufupi sana.
Okay.
Ndio.
Unaweza kumtengeneza mtoto mwenye nidhamu au mwoga. Tengeneza mtoto mwenye nidhamu. Mtoto mwenye uoga ni yule unayempiga mpiga mikwala. Mtoto mwenye nidhamu ni yule mnayeenda kwa hoja. Na wazazi wengi wanakimbilia viboko na hivyo kwa sababu hawataki kupoteza muda kuwajenga hao watoto. Unajua kwa nini anaenda kumpiga? Mtoto anafanya anachojua. Mimi na rafiki yangu alikuja na mtoto wake kutoka kwao huko. Mimi nimezoea kuwatuma watoto wangu kutoka nyumbani kwenda dukani kununua mafuta. Alafu kwa sababu mtoto wake alikuwepo, nikasema waambatane.
Unajua alibadilika rangi yule bwana, akasema Arnold yuko serious na malezi. Unawezaje kusema mtoto aende dukani, wewe umekaa hapa? Hapo katikati kinatokea nini? Yaani kutoka hapa kwenda mpaka pale dukani. Sijawahi kufikiri hivyo. Mimi namshangaa kwa nini asimruhusu dukani hapo? Kwa yeye hapana. Kwa umri huu huyu mtoto anatakiwa niwe naye hatua kwa hatua. Sasa unachosema wazazi wa zamani walifaulu, samahani kwa kusema hivi. Walitengeneza watu waoga. Waliua ubunifu. Mimi nasema unatengenezwa mtu zuzu kwa sababu unatakiwa useme ndio, ukisema vinginevyo makofi, yaani ndio. Kwa nini? Kwa sababu nimekosa muda wa kukaa na mtoto, anaposema hapana na anaposema ndio awe na sababu. Kwa nini anapanda kwenye miguu? Niliwahi kuongea naye kuhusu kupanda kwenye miguu kabla hajapanda. Kwa nini muzabe makofi au niseme junior wakati hatujawahi kuongea kuhusu kupanda miguu kwa wazazi? So ninachosema upendo ni ile hali ya kwenda na mtoto ukimfundisha, kwa sababu nimesema mazingira yanamfundisha. Unasema hiki huwa tunafanya hivi kwa sababu 1 2 3. Ukifanya hivi inamaanisha hivi, ukifanya hivi inamaanisha hivi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa wazazi wao hawataki, wanataka mtoto ashumu tu kwamba anatakiwa ajue kupanda miguu kwa wageni sio vizuri. Kwa haki nani makofi. Kuombaomba soda wakati wageni wapo, umeongea naye unampaga soda. Saa nyingine umpage hata soda. Ndio umekelele kwa mgeni. Bora fanya hata hivyo hivyo. Mimi nadhani siku nyingine unaweza kumzoesha kunywa soda. So ninachozungumzia ni kwamba commitment kwa mtoto, kwa sababu hii nurturing, mimi mchungaji, mtoto muumini anapookoka mara ya kwanza ndio inafananishwa hivi. Anatakiwa awe na ujirani wa kufundishwa kwamba umeokoka sasa, sasa hiki kinaendaga hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi. Mtoto naye akizaliwa ni vile vile. Usishangae mtu kaokoka leo umwambii chochote, alafu kesho akija kabeba mke wa mtu analeta kanisani ukasema nakutenga. Wakati hamkukaa muongee kwa kuokoka huku, inamaanisha mwenendo sasa ni huu. Wazazi wanawapa hiyo kazi wasichana wa kazi, au siku hizi kuna vituo vinaitwa daycares, au kwa kweli hatujawa serious. Hawa watoto lazima wapande watu kwenye miguu. Hata ningekuwa mimi ningefanyaje sasa?
Ungepata.
Kwa sababu mimi ninachojua wewe ni kupanda kwenye miguu. Kwa hiyo ningewatia moyo wazazi wakae na watoto kwamba vitu vizuri havijiseti, vitu vizuri vinatengenezwa. Na ni miaka 18 tu tumepewa kutengeneza watoto hapa. It's possible, inawezekana. Si entertain kudekeza. Kudekeza, mimi mchungaji, hata Biblia inakataza. Lazima mtoto awe mchapakazi. Sijazungumzia kitu fulani, anatakiwa mtoto ajue anaishije na jamii. Kwa sababu kuna maisha kwenye jamii. Lazima awe mzungumzie. Anaweza akaja na kesi moja siku moja kutoka mtaani huko, wewe hujawahi kuongea naye kuhusu maisha ya jamii yakoje na maisha ya pale nyumbani yakoje, tunapokeaje wageni na vitu kama hivyo. So mimi simlaumu mtoto, bali na malaumu wazazi. Akipanda miguuni halali yake, kwa sababu hajawahi kuongelewa kuhusu masuala ya kupanda miguu au kuto kupanda miguu. Lakini tusidekeze watoto.
Asante sana.
Mr. Anold Luhwago Papa.
Ndio. Ndio.
Tumekaa hapa, nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Kiukweli katika experience ambayo naipata kutoka kwako, mimi mambo mengi sana yamenikuta katika utoto wangu, katika ukuaji wangu. Kwa bahati mbaya, mimi mama yangu alifariki 99. Wakati nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa najua, nilikuwa najielewa. Ila baba sikumbuki. Sikumbuki kabisa. Nimepata bahati ya kulelewa na mjomba mpaka nilipofika hapa nilipofika. Ila mimi maswali yangu ni mawili. Moja ni dogo tu, fupi, kwa ufupi, kwamba naenda kwenye kile kipengele cha mazingira. Mtoto hata mimi saa nyingine baba hawajui. Sijui kuna Ottoman sijui Otugubei, sijui nani nani, atakusimulia A to Z. Lakini ukienda katika shule hafanyi vizuri. Au kama anafanya vizuri ni wastani. Je, hii inaleta athari kiasi gani mtoto kupata muda mwingi wa kuangalia TV na kuzifuatilia zile tamthilia? Lakini zile tamthilia nyingine.
Zina mambo ya mahusiano mule. Kuna mahusiano, kuta mama yake anakaa anaangalia naye lakini hawazi. Lakini kama ukiwa baba unaumia kwa sababu vile vitu unavijua. Hilo swali langu la kwanza, inaleta athari gani katika ukuaji wa mtoto? Swali langu la pili ni kwamba mimi nataka nizungumzie katika mazingira. Maisha sasa hivi kidogo, sisi wa Tanzania maisha yetu tunayoishi tunajijua wenyewe na hali zetu. Hatuna bahati ya kuwa na nyumba, tunaishi ghetto au tunakuwa na chumba kimoja, room moja. Mathalan sasa imetokea katika chumba kimoja baba anakuwepo pale na mtoto anazidi kukua katika ile miaka unaosema 0 mpaka 12, si ndio? Inafika wakati sasa kunakuwa kuna kuviziana pale. Mtoto alale, utasikia amelala, amelala. Vitu vingine viendelee. Naongea niko serious kidogo, si let jokes, ni maisha ambayo tupo nayo.
Yeah.
Tupo nayo. Na hii mimi imeshanitokea miaka ya nyuma. Nikikumbuka kile kitu nilikuwa mdogo, nilikuwa sijui, lakini nimefika mkubwa nikaanza kutafsiri. Kile chumba kilikuwa kuna chumba cha wageni, chumba cha watoto, kina vitanda viwili, lakini kuna chumba kitanda kimoja cha kwangu, kingine cha akija mgeni analala pale. Sasa nilikuwa nikiweka utaratibu, kuna mgeni alikuwa anakuja kama mjomba tu, anakuja pale analala usiku, taa inazimwa. Usiku nasikia tu kelele zinapigwa. Sasa nasema mjomba kaleta shangazi, mbona anampiga? Nilikuwa sinashindwa kutafsiri. Lakini nimekuwa nayo mpaka nimekuja kuwa mkubwa, nimeelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale. Ilikaa kwenye kichwa mpaka leo. Sasa narudi kwenye swala la mazingira hapo, kwamba hii katika namna moja ama nyingine, ile tunakaa tunasikiliziana, mtoto alale kwanza ili mambo mengine yaendelee. Kile chakula chetu cha usiku tunataka kusubiri kula. Lakini wakati huo nao mtoto na yeye anavizia. Wakati mwingine mtoto anajifanya kalala lakini hajalala. Shughuli ikianza tu, baba baba baba. Hii by nature naongea mwenyewe imeshanikuta. Mimi mtoto wangu, binti yangu sasa hivi ana miaka 7 anaelekea 8. Wakati ana miaka 3.5 nishakuwa na room moja. Siku moja sasa shughuli zetu za usiku zinataka ziendelee, taa imezimwa na kila kitu. Wakati tunaanza tu tunaendelea, mtoto kakaa anaangalia yote yanayoendelea na giza, ana miaka 3.5. Baadaye nikashangaa tu sauti inatoka, baba mwache mama. Sasa hii kimazingira inaleta athari gani kwa mtoto? Na ndio maisha yetu, hakuna namna yote. Mimi sina uwezo wa kulipa nyumba nzima, sina uwezo wa kulipa nyumba 150,000. Lakini pia lazima nipate wajibu wangu, nipate chakula changu cha usiku. Ila nivizie mtoto kalala. Lakini wakati mwingine mtoto hajalala, yuko macho. Kuna mchungaji mwingine naye kafanya tafiti, ka trend sana mitandaoni hapa, sijui nafikiri ni Pastor Mgogo wa Mbeya, alisema wazazi tujitahidi tununue sabufa. Wakati ile shughuli inaanza inaendelea, sabufa ipigwe mziki. La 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 la, hata nyimbo za nani tu ziwekwe za maombi. Ili mradi tu mtoto kama kalala asisikie vitu vingine pale. Hatuna namna ya kufanya. Sasa ile inamwathiri vipi mtoto? Na je, labda tubadilishe utaratibu ili mtoto akue vizuri na nini, isiwe sasa isiwe ni usiku awe ameenda shule alafu sisi sasa ni muda wa kazi. Tutashindwa kutafuta hela. Asante sana. Mimi maswali yangu ni hayo.
Umeongea mambo yako practical sana.
Yeah.
Unajua mimi nilitoa ujuzi. Sikutaka nihesabie matatizo utakayoyapata. Kama benki huwa wanafundisha noti halisia sana kuliko kufundisha noti bandia, ili ikija bandia iwe rahisi kuiga. Niliposema zingatia mazingira ya mtoto yawe yanamjenga akue katika makuzi yaliyo bora, na hilo linaweza likawa ni mojawapo. Samahani, nitaongea mambo yatakukatisha tamaa sana, lakini ndio ukweli wenyewe. Kuzaa haitakiwi bahati mbaya. Hata kuoa haitakiwi kuwa bahati mbaya, unatakiwa uplan, yaani sio dharura.
Ukiwa unaoa alafu nataka kuzaa kwenye chumba kimoja, kwani wewe uelewi? Kitu cha kwanza kiwe cha kwanza na cha pili kiwe cha pili. Fanya kile unavyoweza, ujue bwana, nikileta mtoto hapa maana yake ratiba hapa zitabadilika. Kwa hiyo nifanye 1 2 3. Ni vizuri kufikiri kabla mtoto hajaja, kwa sababu kwa kweli huyu mtoto anaharibiwa na kwa sababu mazingira hayajatengenezwa vizuri kumjenga. Hiyo naweza kujibu tu hivyo. Lakini cha pili kuhusu mambo ya TV, Si TV tu siku hizi ndugu zangu, kuna na simu. Kuna watoto wadogo wana simu, afu wazazi hawaelewi kwamba watoto wana simu. Mambo wanayoyakuta huko ndani hata wazazi wenyewe wengine hawayaelewi kwa sababu ni teknolojia. Sasa ndio hiki tulichosema, usijifanye mbabe kwa watoto au mama sana kwa watoto. Mtoto anatakiwa awe rafiki, mwe mnaongea, ili uwe na uwezo wa kusema kwamba mwanangu, mimi nakupenda. Kuna kitu hiki duniani huwa kinafanyika, lakini kinatakiwa kifanyike kwa mtindo huu. Kikifanyika hivi ni kosa, sio jambo zuri. Hujitengenezei maisha yaliyo bora. Watoto wanaelewa, wanaelewa kabisa, na wanaweza kaja kukusimulia baadaye, fulani na fulani walikuwa wanazungumzia kile ulichonikataza mimi jana au tulichoongelea jana. Ukiangalia TV za wenzetu, televisions, wanaweka mwongozo. Unaweza kukuta television fulani, channel fulani imeandikwa PG, Parent Guide. Yaani kile kinachoendelea pale mtoto asiangalie peke yake, ni vizuri mtu mkubwa akawepo, kwa sababu kunaweza kuwa na maudhui ambayo yanamharibu mtoto. Sisi wazazi wetu hawajui hata kama kuna hiyo. Hiyo imenisumbua sana mimi nyumbani. Mimi nilianzisha msemo nasema, hii inakufanya uwe na akili au inakufanya uwe una akili. Wakiwa wadogo, kwa hiyo utasikia wenyewe, baba alisema hiyo haikufanyi uwe na akili. Mwenzio alitaka awashe ile uliyosema haitufanyi tuwe na akili, nikamwambia hivyo. Unatengeneza kacha, utamaduni wa pale nyumbani ambao utafanya watoto wajue kwenye TV waangalie nini vya kuwajenga, lakini kwenye simu waangalie nini vya kuwajenga. Ni kazi kweli kweli, na hatuna mtu wa kumkabidhi, ndio sisi, kwa sababu tumeamua kuzaa. Na niwaambie, pakiwa na familia bora tunakuwa na mtaa bora. Tukiwa na mtaa bora tutakuwa na kata bora, baadaye wilaya, baadaye mkoa, baadaye taifa. Kama hii familia inaharibika huku chini, ujue hii taifa zima linaharibika huku. Hawa ndio wanaokuja kuwa viongozi wa baadaye, walimu wa baadaye. Watabaka kweli. Kama mazingira yenyewe anayekulia ndio anabaka, kwa sababu ndivyo alivyoona. Na nimeshukuru umekuwa balozi. Mambo unayoyaona ukiwa mdogo, unayo experience, ukiwa mkubwa yanakuja. Mimi namkumbuka bibi moja niliambiwa mchawi nikiwa mdogo, hayo nilikuwa sielewi, lakini ninapokuwa mkubwa nikimtaja hivi unaona kama anakuja vizuri zaidi, kwa sababu niliambiwa na labda nilipaswa kumsamehe. Sasa maneno unayomwambia mtoto, vitendo unavyomfanyia, vitu anavyoviona vinamtengenezea kesho yake. Yep.
Shukrani sana Arnold kwa majibu mazuri. Na nilipenda ile ulichochokoza. Unajua Kimidii pia kwa kipaji ni comedian.
Ah, wow.
Kwa hiyo alikuwa anachomekea pia.
I see.
Nikaa nasema hey, kumbe siku hizi ukitaka kukula kile chakula lazima uzime taa. Unataka kuanga au? Tutakuja kuzungumzia kwenye mada nyingine ya mahusiano.
Yeah, sure.
Tuna swali la mwisho. Swali la mwisho liende kwa hamna mdada mwenye swali. Naona kuna kaka amenyosha pale.
Nataka kuuliza kwa ambacho nimekikuta, sikufanikiwa kukuta mwanzo. Nitaka kujua kwa namna ambavyo umetuelekeza umefanikiwa kuilea familia yako kwa kiwango kizuri, kwa namna ambavyo nimekuta. Nitaka kufahamu kwa namna ambavyo wewe umeweza kulea. Je, experience hiyo uliipata wapi? Je, uliipata ukiwa unalelewa na wazazi wako tokea mdogo? Je, uliipata kwa kufundishwa kama unavyotufundisha sisi, au uliipata kwa ufahamu wako wewe mwenyewe aliokupa Mwenyezi Mungu? Ndio nitaka kujua hivyo.
Swali lako la zuri sana. Kwanza mimi sijihesabii nimefaulu mpaka hapa. Ninayeweza kusema nimefaulu Mariam, kwa sababu ana miaka 22 sasa, na mimi nina principle kulea. Mimi nikikufikisha, wanajua ukifikisha miaka 18 nimefanya wajibu wangu vizuri. Kama uko chuo tutaenda mpaka unamaliza. Kwa hiyo kwa Mariam naona nimefanya kazi yangu, kama anaharibika ni mwenyewe huko mbele. Lakini sasa niko na Kisa ni mtoto wa pili. Ye yuko tofauti. Ni sawa kazi zingine kabisa. Nataka nikwambie watoto wako tofauti. Ulizokuna tumia kanuni huku kwa huyu ni zingine kabisa. Ni mtoto wa style nyingine, ana vitu vyake anavyovitaka. Kwa hiyo niko naomba tu Mungu. Yuko mwaka wa 18 saizi. Lakini naona kuna utofauti.
Yuko anayefuata watatu ndio yuko form 1 sasa, naye yuko tofauti, ila ana kachachu fulani na mwenyewe kamtindo mwingine. Kwa hiyo ninachofanya mimi nasema Mungu, nataka nifanye wajibu wangu, yakiporomoka yaporomokage upande mwingine, lakini nisiwe kwa sababu ya uzembe wangu. Ninachofanya cha kwanza kabisa, nilichukia maisha niliyoishi nyumbani kwa kutokuwa karibu na baba na mama kwa pamoja. Yaani hayo maisha tu mimi nikasema nisingependa watoto wangu wawe hivyo. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, mimi ni mchungaji. Moja ya mambo tunayofundishwa wachungaji ni kuhakikisha watoto wanafundishwa ili wakue katika maadili. Kuna mstari kabisa unasema mlee mtoto katika njia ipasavyo, naye hata iacha hata atakapokuwa